الجدود ملع الوجود بوجوده عدله. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا ولا إللا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله أدخل بها كبري. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشارا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. Nichukue fursa hii kina mama na kina dada kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah, hasa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha habba Allahu qauman arsala man yudhakkir, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwatumia mmoja wao apate kuwakumbusha, apate kuwapa nasaha. Na sisemi nimekuja nikukumbusheni, bali nasema nimekuja sote tufanye mudhakara, kwa sababu hakuna mkamilifu. Nasaha hizi zitanifaa mimi pamoja na ninyi. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wanuqsan lilmakhluq, mapungufu ni ya binadamu. Na lazima tukumbushane, kwa sababu watu tumegawanyika makundi manne. Kuna mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mzuri, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi.
Amin ya Rabb.
Na kuna mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mbaya, anakufa vibaya, Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwasi.
Amin ya Rabb.
Kuna mtu mwanzo wake ni mzuri, lakini anakufa vibaya, anakufa guest house, anakufa kwenye nyumba za starehe, anakufa yupo kwa waganga, anafanyiwa ushirikina. Hiyo ni hatari kubwa. Lakini kuna mwingine mwanzo wake ni mbaya kabisa, lakini mwisho wake ukaja kuwa ni mzuri, akaja kubadilishwa na vikazi kama hivi. Na historia inasema wengi walikuwa hivyo, sahaba, ulama, mwanzo alikuwa wabaya. Fulani alikuwa haujui msikiti, lakini mpaka hivi sasa anaenda madrasa, kawa hivyo na kainukia hivyo, alhamdulillah, ikaondokea hivyo. Kwa hiyo ndio maana lengo la kukumbushana kupata vikazi kama hivi. Leo nitakachozungumza na ninyi Nilikuwa nina mengi sana, lakini leo nitazungumza tu Uislamu namna gani umemtizama mwanamke. Lamma khuliqa Adam alayhi salam wa udkhila aljannata, Mwenyezi Mungu alipomuumba mzee Adam akamuingiza peponi, akampa kila neema, akampa vyakula, akampa malazi, akampa kila kizuri, lakini akaonekana ni mutawahishan, akaonekana ni wahshi, ni mpweke Saina Adam. Ana loneliness, ana mawazo, yuko msela. Katika usingizi wake Mwenyezi Mungu kushotoni mwake akampasulia kiumbe mwanamke, akaambia wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, tumekuona huna utulivu wewe, sasa hebu pata utulivu na mke wako peponi. Huyu tumekuletea awe anisa wa jalisa wa sharikatul haya, awe anisa, awe mu'nisa, akutulize uko peponi na neema zake zote, amekosa utulivu. Sasa nakupa huyu akutulize, lakini wajalisa wa kukaa naye, maisha ni pea, huwezi kuishi peke yako, lakini washarikatul haya, ushirikiane naye katika maisha mbalimbali ya kiulimwengu. Hapa tunaona kitu kimoja, pepo ni jambo kubwa, na tumefunga wengi hapa kwa sababu ya kuiomba pepo. Yaani pepo na mambo yake haikuweza kukamilika mpaka akaumbwa kiumbe mwanamke. Narudia tena kusema Mwenyezi Mungu anasema walaqad a'adadtu li'ibadi as-salihina ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Watoto wakipiga kelele tuwaonye kidogo. Hiyo pepo macho hayajawahi kuona uzuri wake. Wengi ni wasafiri, umeenda Thailand, umeenda China, umeenda Marekani, umeona dunia namna ilivyotengenezwa, vizuri vingapi ushawahi kuviona? Sasa hiyo pepo inasema macho hayajawahi kuona hata kwa bahati mbaya, wala masikio hayajawahi kusikia hata kidogo. Umesikia mengi mazuri, wala haijawahi kupita katika moyo wa mtu akaimagine pengine pepo ya Mwenyezi Mungu ni kadha wa kadhaa. Ufikiri kuna uzuri wa kiasi gani? Lakini pamoja na yote, pepo ni kama vile chakula. Chakula kinaweza kikawa kizuri sana. Pale nyumbani mimi so nafanya tiba zetu hizi, tibu la shab, tiba za asilia. Kuna chakula kinaitwa pilau ya dawa. Ni chakula ambacho kinawekwa viungo vingi sana kwa ajili ya kuwashambulia mashetani. Kikipikwa mpaka mtaa wa pili unasikia harufu yake. Kinakaangwa na alizeti, kinanukia kweli kweli. Kikipikwa tu utasikia pua zinauma jamanini, kinatamanisha. Lakini miongoni mwa masharti yake hakiwekwi chumvi. Basi hata wale wagonjwa wangu akija mtu akiwa hajala, asema shekhe, mimi kile chakula sijapewa, naomba na mimi, anajua ni kizuri. Sasa akila, mimi basi nishashiba, ambia wewe kula hichi chakula. Kimekosa chumvi, kimekosa ladha. Kwa hiyo pepo ni kama chakula kitamu, chumvi yake ikawa ni mwanamama, chumvi yake ikawa ni mwanamke. Kwa maana nyingine, Nabii Adam hakuielewa pepo, ila aliielewa alipompata mwanamke. Lakini hata hii dunia hii Mwenyezi Mungu kaiumba kwa ajili ya wanaume, lakini akaona hawa wanaume watakwenda mbio sana, hawatopata utulivu, akaumbia kiumbe mwanamke. Sasa leo nataka nikuonesheni kina mama, nafasi yenu ni kubwa sana katika jamii.
Nafasi yenu ni kubwa sana. Ndio maana maagizo ya mwanzo kabisa, kitu kikikufaa itakiwa ukiheshimu na ukithamini na ukienzi. Kitu kikikusaidia usikitupe, kihifadhi. Tunawapenda wazazi wetu sana, sababu wazazi wetu wametuzaa, wametulea. Nani alokuwa hampendi mama yake? Nani asompenda baba yake? Tena vile unavyomshukuru unahisi bado hujalipa ihsani yake, na Mungu kakukumbusha juu yao, kwa sababu wazazi wamekufaa mno, wamekusaidia sana. Na ni vibaya sana mtu akiwa hajui fadhila za wazazi wake. Lakini pia dunia ya leo kama haitomtambua mwanamke ni nani, basi Uislamu ushamtambua mwanamke na umesisitiza sana juu ya mwanamke. Mwenyezi Mungu anasema waashiruhunna bil ma'rufi, miongoni mwa watu wa kuishi nao kwa wema mkubwa ni hawa kina mama hawa. Wallahi tungefuata dini nyie mngeishi kama malkia. Kuna kundi moja ilitoka Taif kutoka Saudi Arabia. Kundi ile ilikuja markaz pale Kiwalani, na mimi nikaambiwa zunguka na hii kundi ufanye tarjama, watafsirie Waswahili wenzio Waarabu wanasema nini. Siku miongoni mwa siku tunakuwa tunapiga stori na Waarabu wale, wakanaambia huku kwenu Tanzania hawaijui thamani ya mwanamke. Anasema kule kwetu unaweza ukamuoa mwanamke ikawa sababu ya kufilisika kila kitu. Akanambia kuna baadhi ya miji Saudia, ukibainika sio umemtongoza mwanamke, ukibainika tu umetupa jicho, ile wasariqun nadhar, ile jicho la wizi umegeuza, unamtizama mwanamke, unapelekwa kwenye kuyudi, unapigwa pingu. Kwa nini umemtizama mwanamke? Akasema mpaka wanawake wa kule wanatumia uhuru vibaya. Anaweza akaja akakutemea mate usoni na itakiwa unyamaze, hutaki kusema chochote. Lakini serikali ya Saudia kwa sababu ni ya kidini, wewe leo Mtanzania ukienda pale kumuoa mwanamke ili upate kuishi naye, hawakupi mpaka waifuate nchi yako, wajue utaishi naye wapi, ataishi mazingira gani. Mwanamke thamani yake kule iko ya hali ya juu kabisa, iko ya hali ya juu. Na Uislamu unasema almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni kama sime, ni silaha inakata mara mbili. Inisumila fil halali asaba, ukimtumia katika mambo ya halali, katika mambo ya sheria, katika mambo ya dini anapata, na ukimtumia vibaya anakula kilichoiva na kilichokuwa kibichi. Ulimwengu wa magharibi wanaiharibu dunia nzima hii kupitia silaha mbili, kupitia pesa zao na kupitia mwanamke. Wamemdestroy mwanamke, wamemnyima hijabu mwanamke, na leo huyu mwanamke anadhalilishwa bila kujijua. Japo tu mtu anauza kahawa zake, japo tu anauza sabuni zake, lazima amvue mwanamke nguo, amweke jukwani, acheze mwanamke, adhalilishwe mwanamke, na watu wote wakishaona basi angalau sabuni itanunuliwa. Lakini dunia nzima hakuna hata sehemu moja mwanaume mmoja akacheza uchi, huku ni kuwadhalilisha wanawake. Kisha wao wanasema antum dammartumun nisa, sisi Waislamu tunawanyanyasa wanawake. Leo nitakuonesheni nafasi ya mwanamke na nitakukumbusha haki zako ulizozikosa. Na sisi wanaume, wallahi bila ya nyinyi sisi hatusimami. Ushehe haupo, uinjinia haupo, maisha hayapo bila nguvu ya mwanamke. Ndio Mwenyezi Mungu, si Adamu bwana. Pepo alishindwa kuielewa, alikosa tu mwanamke. Hata aliitwa baba kwa kutuzaa sisi wote, hakuwapata watoto kwa miujiza, kwa sababu alimpata kiumbe mwanamke. Lakini mwanamke anaweza akazaa, anaweza akazaa bila ya baba, na ishatokea hayo kina Saida Mariam. Lakini mwanaume hawezi kuzaa bila ya mke. Wanasema inna waraa kulla rajulun adhim imraa, behind every hono gentleman there is a woman. Kila nyuma ya mwanaume alofanikiwa, Ukimwona mtu ndo rais wa Tanzania, ndo waziri, hakupiga hatua hiyo isipokuwa nyuma kuna sapota ya mwanamke. Kuna alofanikiwa kama Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallama ulimwengu mzima. Allah sema hivi, inna a'tainaka al-kauthar, hakika wewe tumekupa jaha, tumekupa status, tumekupa kukubalika. Mtume kakubalika kuliko mitume wote. Alipokwenda Isra wal Mi'raj, alipofika sehemu kaona weusi mkubwa huku na huku, akaambia huu weusi wa nini? Ambia Musa alikubalika na watu wake ndo wingi huu, lakini hebu tizama juu, irfa rasaka, akaona weusi mkubwa zaidi hajawahi kuona. Akasema na huu vipi? Ambia sasa huu ndo umati wako. Lakini sehemu hiyo marra binabiyin wan nabiyin, alipita sehemu akamkuta mtume kafanya dawa miaka 20 ya kupata hata mtu mmoja. Akamkuta mtume mwingine Nuhu miaka 950 ana watu 82. Bwana ulikuwa unafanya nini? Lakini ukichunguza wale mitume wengine waliokosa watu, nyuma yao kulikuwa kuna upinzani wa wake zao. Lakini Mtume Muhammad mke wake wa kwanza kabisa biausa abwabiha, kwa milango mipana ya Kiislamu, ndo wa mwanzo kusilimu upande wa wanawake, wa awwal man amana bihi minan nisa'i Khadija. Alimwamini mapema, na Mwenyezi Mungu aliona mtume asipewe mwanamke mpinzani ili afanikiwe. Kwa hiyo kile kitendo tu cha huyu mama kusimama na mume wake, aisee, dini imeenda mbali sana. Amefanikiwa kwa hatua. Ndio maana sasa mwisho wa kazi mahesabu, mwisho wetu wa kazi ya kulingania kipindi cha miaka 63 ya mtume ni kule kurudi Maka, kuja kuleta fathu Maka, ile kuukomboa msikiti wa Maka, kuonesha kwamba sisi tupo juu. Sasa siku ile alikuja na askari karibia 10,000 mtume. Askari hao wanamuuliza mtume, faina tanzil, hema lako tukuwekee wapi? Na yeye kwa furaha asema wa aina fa aina anzil, sasa mimi ninapo pa kukaa, mmesahau nyie? Akhadhu dari, akhadhu kulla ma amlik, mji wangu amechukua, nyumba yangu ashavunja, nitakaa wapi mimi? Lakini ninapo pa kukaa, insibuni khaimata amama qabru Khadija, mimi leo kanipigieni hema langu makaburini pale alipolala mke wangu Khadija, ndo nitaenda kukaa leo kwa furaha ya leo. Kwa nini anatuonesha nini mtume? Anasema hivi, sikufika katika mafanikio haya, kilele cha mafanikio haya, isipokuwa kwa sapota ya mama huyu, hata kama amekufa siwezi kumsahau. Angalia, mtume karudisha fadhila kwa mwanamke. Mwanamke ana dhima kubwa kuliko mwanaume. Mwanamke ndiyo mama wa dunia. Mwanamke kazaa wanaume wote duniani. Mwanamke kazaa wanawake wote duniani. Ukiona sehemu kuna wanaume, basi tambua wanaume hawa wamezaliwa na mwanamke. Na ukiona sehemu kuna wanawake, basi wanawake hawa wote wamezaliwa na mwanamke. Mwanamke kajizaa mwenyewe kisha akazaa watu wote. Hakuna mwanaume ambaye utamsikia amezaa, isipokuwa ukimsikia mtu yuko leba, ujue huyu ni mwanamke. Ukimsikia mtu ni mjamzito, basi tambua huyu ni mwanamke. Lakini maalasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, dunia ya leo imezungukwa na machozi ya wanawake. Wanawake wengi ukiwatizama nyuso zao zimejaa huzuni kuliko furaha. Wanawake wengi ukiwatizama nyuso zao, nyuso zimejaa vilio kuliko vicheko. Dunia nzima, wanasema wataalamu, katika dunia ya leo hakuna anayelia kwa wingi leo kama mwanamke, na hakuna mtu anayelia kwa muda mrefu sana leo katika society kama mwanamke. Yaani mwanamke analia Januari mpaka Januari, utamkuta mwanamke analia tu, analia tu mwanamke, kila siku analizwa, kila kona utamkuta mwanamke analia. Nikukumbushe kabisa, sijui kama mwezi huu mzima umepita hujalia. Sijui kama asubuhi ya leo mpaka unakuja hapa kama hujafutia machozi hapo nje namna kama hii. Wanawake wanalia hatari sana, na wanalizwa ukweli usiopingika. Wanalizwa na wanaume, wanalizwa na wanaume. Wanawake wanalia, wanalia kwa kiasi kikubwa sana. Sasa nitakuambieni kitu kimoja. Kwanza mtusame, lakini la pili mtuhurumie. Hayo machozi yenu, machozi hayamwagwi bure bure. Machozi ni ishara mbaya sana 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 sana. Ulimwengu wa kikafiri wa kishirikina wa zamani wa Makuraishi ndo walikuwa hawajui thamani ya mwanamke. Walikuwa wanasema mwanamke hana faida. Ana faida hizi mbili, na faida zenyewe hasara tu. Haya, faida yake ya kwanza nini? Ambia anasubiri mtu afe aliye sana, kazi yake kulialia tu. Nini faida yake? Haya, faida yake ya pili, omba omba, sina sabuni mme wangu, sina mafuta. Asema usizae baby girl bwana, zaa watoto wa kiume. Na ilikuwa hasa akizaliwa mtoto wa kike huzikwa akiwa hai, huzikwa akiwa hai. Sasa kina mama, machozi yenu ni ya hatari, kwa sababu kuna matone mawili. Haya matone hayatakiwi kutoka ovyo ovyo. Tone la damu linatakiwa litoke kwa ajili ya Allah. Usimtoe mtu damu una kesi. Angalia hadithi ya kwanza inasema, awalu ma yuhasabu al-abdu bihi yawma al-qiyama as-sala. Cha kwanza kuhesabiwa siku ya kiyama ni sala. Hii ni hesabu. Lakini awalu ma yuqdha bihi al-abdu yawma al-qiyama asifaku dima. Cha mwanzo kuhukumiwa sasa siku ya kiyama, sio kuhesabiwa, ni mtu atakayemwaga damu. Ndio maana Mtume hutuba yake ya mwisho sallallahu alaihi wasallam alianza inna dimaakum, damu zenu, mali zenu, haramun alaikum ila an talqauna rabbikum, msizimwage, zimekatazwa mpaka siku mnakutana na Mola wenu. Damu, hilo tone la kwanza, ile zito sana. Tone la pili ghali ni tone la chozi. Chozi, machozi duniani yapo ya aina 15, nitataja kidogo. Chozi, Mwenyezi Mungu kanunua machozi. Mwenyezi Mungu anatafuta machozi yanayomhusu yeye. Chozi linatakiwa lishuke kwa ajili ya Allah. Siku ya Kiyama, ule uwanja wa siku ya Kiyama ni wa moto sana. Miongoni mwa watu watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu kuingia peponi ni mtu alijificha pahala, fafadhat ainahu minad-dam'i, akakaa sehemu akaanza kutoa machozi kwa ajili ya hofu ya Mwenyezi Mungu. Lile chozi lake lile, anaingizwa peponi, anaingizwa peponi. Kwa hiyo machozi haya hayadondoshwi ovyo ovyo. Sasa haya machozi, kuna machozi ya furaha na kuna machozi ya huzuni na kuna machozi ya sumu na kuna machozi ya apizo na kuna machozi ya kusindikiza. Machozi ya furaha, moyo ukifurahishwa, moyo ukiburudishwa, unaweza ukasababisha mtu akawa anatoa machozi. Kama mwanaume atamfurahisha mke wake, yule mwanamke pamoja na watoto wake wakafurahi mpaka wakatoa machozi. Wanasema tone moja la chozi la mkeo litakaloshuka kwa furaha hushuka na mamilioni ya neema na baraka kutoka kwa Allah. Yaani huyu mwanaume chozi la familia wanamlilia baba yao. Unajua kuna yule baba, yani yule baba utakuta akisafiri analia mama mpaka watoto. Toka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, Wachina walikuwa wagumu wagumu sana kufata dini, lakini upande wao wanaume wanawajali kweli wake zao. Utakuta wale wanawake wana furaha, wana utaratibu. Mume akienda kazini wanamsindikiza mpaka kituo cha basi, wao na watoto wanalia njia nzima, na wakati anaenda Kariakoo tu.
Humwombea dua zao za Kichina, wanampenda. Sasa haya machozi ya furaha ya kummisi baba yakidondoka tu, mkeo akikulilia, unapokea baraka, unapokea rehema. Ndio maana unajikuta mwanaume anafanya mambo ya kiilahia. Yaani kuna mambo kikawaida hayawezekani, lakini kimungu ndo yanakuwa. Unamkuta mwanaume anafanya mambo asiyoyamudu. Muda mchache ukimuuliza, haya majumba umejenga saa ngapi? Ambia naona shekhe, mambo yanaenda tu. Yaani wanawake wana mchango mkubwa sana kufungua mikono ya wanaume. Ndiyo maana hata Allah alisema, alam yajidika yatiman faawa. Wewe tulikukuta wewe yatima, sisi tukakulea pale kwa Abu Talib, mahala shahid. Wawajadaka ailan faaghna, tukakukuta maskini huna kitu, tukakutajirisha pale kwa Sayyida Khadija pale. Kwamba Mwenyezi Mungu kwamba Mtume alivyompata mke huyu, alivyopata na baraka tele, alikunjuliwa mikono, aliuaga umaskini siku hiyo. Na ndio maana mkifanya research, fanyeni wenyewe, utakuta watu wengi wenye majumba, wenye magari ni kabla ya kuoa au baada. Unamkuta mtu baada ya kuoa mambo yamefunguka, lakini huyo ana historia. Alioa, alilala chini, mahari yenyewe kachangiwa, alivyooa tu Buguruni nzima hii hatupumui, majumba yote ya kwake. Hizi ni baraka za mke, tena ni baraka za hali ya juu. Mwenyezi Mungu kashasema litaskunu ilaiha, mkioa wanawake. Angalia sasa, anasema mina ayatihi, na haya tujifunze. Miongoni mwa ishara za Allah kuna aya mbili, kuna ayatun maqru'atun na kuna ayatun mar'iyatun. Kuna aya za kuona na za kusoma. Miongoni mwa aya za kuona mwanamke ni aya tunaiona, asema mina ayatihi, na miongoni mwa aya zake hizo huyo mwanamke, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni nyinyi kuumbiwa wenzenu, litaskunu ilaiha, mpate utulivu. Utulivu wa kitu gani? Wanasema hii dhamiri ilivyokuja, ukichambua chambua hapo kati kuna vikorombwezo vingi. Litaskunu, utulivu hauji kwa sababu mwanamke ni mzuri, mwanamke ni mrefu, mwanamke ni mfupi. Hapana. Wanasema utulivu, kuna vitu huyu mwanamke akivitoa, akiamua kuvitoa, ndo we mwanaume unapata utulivu wa akili, utulivu wa kipato, utulivu wa kadha kadha. Na hivi vitu anavitoa moyoni. Asivyovitoa hivi vitu, hata kwa bahati mbaya ufanikiwi. Ndio maana wale watu waliojua kuwahendo wanawake wakawapokea kama dhahabu. Angalia nchi ya Kisaudia ilivyokuwa na maisha ya hali ya juu. Dunia nzima inakimbilia pale, lazima ulipe utaji. Yani ukienda hija milioni 15, 20 unawapelekea wao tu. Wamemweka mbele mwanamke. Angalia nchi ya Amerika inafanikiwa, utajiri mkubwa. Mchezee mwanamke kule uone nini kitakachokutokea. Angalia UK, pound, pesa yao ipo ya hali ya juu. Hawa ni wazungu tu na wala si Waislamu, ila wanaishi maisha ya Kiislamu. Mwanamke hivi. Leo Tanzania hii ambayo Uislamu umeingia Zanzibar kabla ya Madina, leo mwanamke akifiliwa na mume anafukuzwa nyumba ya Waislamu, hata mirathi hana. Kila siku mwanamke wa Tanzania ana majanga ya hali ya juu kweli kweli. Naam. Kwa hiyo machozi ya kwanza ni machozi ya furaha. Machozi ya pili, moyo ukitoneshwa, moyo ukiumizwa, unasababisha kutoa machozi, na machozi haya wanaita machozi ya laana pamoja na sumu. Mwanamke moyo wake ukiumizwa, unakuta anaanza kudondosha machozi. Wanasema kila tone moja la chozi linaoshuka kwa sababu ya huzuni hushuka na mamia ya laana, mamia ya laana. Unakuta wanaume wengi wanalaanika bila kujua, wanafungwa mikono, wana madeni makubwa, wana maradhi hata hayajulikani wanaumwa nini, wanaenda mbio huku huku kila siku, afadhali ya jana. Kumbe wewe ndo kizuizi, afanikiwi kwa sababu hajaweza kukaa na wewe sawa. Wanawake wanalia sana kama nilivyosema mwanzo. Kuna wanawake wanalia kwa sababu huyu mwanamke alibakwa. Alibakwa. Kuna wengine walibakwa wakiwa wasichana, kuna wengine walibakwa wakiwa mabinti wadogo, kuna wengine walibakwa Wakiwa watu wazima. Huyu mwanamke kabakwa. Sasa kila akiona kundi la wanaume wamesimama sehemu, anakumbuka ubakaji, unamkuta mtoto wa kike anaanza kudondosha machozi. Akija kwenye mikusanyiko kama hivi, akiona watu wengi, unakuta anaanza kukumbuka hisia, anaanza kumwaga machozi mwanamke. Akisikia nyimbo za huzuni na misiba, basi yeye hulia kwa wingi. Unajua kuna machozi ambayo hayana breki. Kuna machozi ambayo hayana breki. Mwanamke analia kwa njia zifuatazo. Ana tabia ya kulia ndani kwa ndani, ana tabia ya kulia ndani na nje, alafu kuna machozi yasiokuwa na breki. Unamkuta mwanamke muda wote analia. Akisimama akitizama kulia, unakuta machozi yanamdondoka. Akikaa chini analia. Akija kama hapa mnazungumza, tunasikiza mhadhara, mnamkuta mwenzenu analia. Unamkuta anainama muda mwingi, unakuta analia. Mpaka unamwambia wewe mbona unalia nini? Hamna, mimi hata silii, machozi tu analia. Yaani inafikia stage machozi yake yanakuwa hayana breki. Umelia sana. Lakini kuna baadhi ya wanawake wengine wanalia kwa sababu alitongozwa na kijana wa kiume, akamghuri, akamdanganya kwamba atamuoa. Baada ya pale mwanamke huyu akakubaliana na hali hiyo, akamdanganya tena, akamchezea mwili wake, akamharibia usichana wake. Na baada ya kumharibia usichana wake, isitoshe ikafikia stage akamtia na mimba huyu mwanamke. Sasa huyu mwanamke baada ya kupata mimba kamkataa mzima mzima, kaambia hiyo mimba siijui, kama ni ya kwangu mimi nibebeshe, utajua mwenyewe. Akaenda nyumbani kwao akapigwa peke yake, shuleni akafukuzwa peke yake, nyumbani akafukuzwa. Huyu mtoto analia huyu. Sasa utamkuta kila akienda kliniki peke yake, unamkuta mtoto wa kike analia. Kila akitizama tumbo vile linavyokuwa, unaona anaanza kulia, mpaka siku anaingia leba kuzaa mtoto bila ya baba mapema na kwa single mother, unamkuta huyu mwanamke analia mpaka anaanza kulea mtoto mwenyewe na changamoto, mtoto kuumwa, unamkuta mwanamke analia, ashaharibiwa maisha yake. Unamkuta atafanya nini? Anatafuta matango kwenye beseni na kitoto mgongoni, anaanza kuuza kwenye magari yanayosimama. Unamkuta huyu mwanamke analia, huyu analia mwanamke. Ndio maana kuna baadhi ya wanaume kwenye mahusiano hawadumu. Yuko smart, lakini kila akioa mke anamsumbua, anaacha, anaoa, anaacha. Kumbe kuna machozi ya binti mtaani anamsindikiza. Hata kama mtu umemchukua bila ndoa, mtu ukichezea moyo wake, ukichezea hisia zake, Allah hakuachi. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, usione kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika kabisa na wanaoyatenda madhalimu. Mbona nishakujaza mimba tena, si wa kwanza wala wa pili, haya nini kimetokea? Mwenyezi Mungu hamkamati dhalimu, anampa muda amalize ule udhalimu wake, akimtia mkononi hatoki, hatoki. Na wana hali mbaya sana. Mtume anaambia wastaghif bida'wat almadhlum, kaa mbali na dua ya alodhulumiwa. Wanawake wanadhulumika sana, kwa sababu dua kama ile turfau ila alghamam, ikiombwa inanyanyuliwa mpaka mbinguni. Kisha Mwenyezi Mungu anasimama, akisimama yuftah abwaba sama, anaifungulia dua kama ile milango ya mbingu. Kisha baada ya hapo Allah anatangaza biizzati wa jalali la ansurannaka walau baada hin, kwa izza yangu na heshima yangu wallahi nitakunusuru hata baada ya muda. Unaonaje Mwenyezi Mungu akakutana na dua ya mwanamke ambaye kapewa mimba na kitoto mgongoni, kitoto kinaumwa, anahangaika BAKWATA huko, angalau aitwe huyu bwana wa haji, na kamtelekeza, na kauli zimejaa nyingi za kifedhuli. Kaolewa bila makosa, kaachika. Lazima machozi haya yataumba kitu kikubwa. Lakini kuna baadhi ya wanawake wanalia, ameolewa na mume wake wa sawa, lakini hamtunzi, anamtelekeza. Mwanaume katelekeza familia, kakimbilia Mbeya, yuko na mwanamke wa haramu anaishi naye, hamuhudumii mwanamke, mwanamke anateseka, anampenda mume na tumbo lake la mimba, anakimbilia kila sehemu, kuna kadhi, si labda hapate solution lolote mwanamke. Unamkuta huyu mwanamke analia, Hili ni chozi la familia. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake wanalia kwa sababu amefiliwa na mumewe, waliishi kwa pamoja, wakachuma vya kuvichuma. Leo mume kafa, kamwachia watoto. Waislamu wenzie wanamtoa ndani ya nyumba yake, anafukuzwa yeye na watoto, anaenda mpaka mahakamani. Hakimu kashahongwa, akija anapigwa danadana mwanamke, mpaka anaenda kulala vibarazani, anapata na watoto, anapata tabu na watoto huyu mwanamke. Na wengi ashawakuta. Yaani ukiuliza kesi za mirathi, wengi watejao ni kina mama, wanasumbuliwa sana. Na kuna baadhi ya familia wakikuona ushazalishwa na watoto hawakutaki, hawakutaki. Unamkuta huyu mwanamke bado analia huyu. Lakini kuna wanawake wengine, Allahu Akbar, wanalizwa na watoto wao wa kuwazaa. Hii ndio hatari. Nimekuzaa kwa shida nikajua utanisaidia baba. Hebu mtizame mama mmoja kaolewa, masikini we. Alivyoolewa mama huyu akabeba mimba, mimba ikiwa changa, mumewe kafa. Bahati mbaya mtoto kaja nje ya mfuko wa uzazi. Mama akaambiwa hii mimba itoi itakuua. Akasema hapana, siitoi hii mimba, siitoi na iniue. Kaanza kumpenda mtoto yuko tumboni. Siku anajifungua, kajifungua kwa operesheni mbaya, nusu afe huyu mama huyu. Lakini hakuna mtoto mbaya kwa mama. Akazaa mtoto wake mchanga, lakini khafifa albasar, jicho lake moja bovu. Mama anampenda mtoto hivyo alivyo. Baba unaweza ukazaa naye, mkazaa kilema kakukimbia. Mimi nimesikitika sana bwana. Wakati napita pita katika nchi ya Kenya, Mombasa, nilikutana na binti mmoja, kwa kweli alinisikitisha, aliniliza sana. Amekaa kwenye ndoa vizuri tu, akazaa mtoto kipofu. Alivyozaa mtoto kipofu, pale pale mume wake kampa talaka. Sasa yule mtoto namkuta ana kitoto mgongoni kidogo, eti anaenda kufanya kazi za ndani kwa mwezi shilingi 30,000 analipwa. Nikamwambia mbona unafanya kazi za ndani unalipwa shilingi ngapi? 30,000. Huyu baba huyu mtoto ataka mapenzi kati ya yule ambaye nilivyomzaa tu ni kipofu, mume wangu akaniacha, ambia huwezi kunizalia watoto kama hawa. Sasa kilichoniliza mimi, kile kitoto nikiwa nakiangalia mbele yangu, maskini hakijaona hata jua, ndo Mungu halaumiwi. Basi kinakuja mbele yangu mara kinajigonga ukutani, yani inauma sana, inauma sana, changamoto ya hali ya juu sana. Mtoto mwenyewe wa kike mdogo, hata yule mtoto kumvalisha nguo vizuri hawezi maskini. Haya yote wanapitia wanawake, kosa yake yeye kukubali kuolewa. Wanawake wanapitia mengi. Hapo Morogoro hapa kuna mdada maskini we, kaja kuchumbiwa, washenga hawa, huyu bwana anayekuja kuwa ni ustadhi mwema. Akasema jamanini, ngojeni basi nifanye istikhara. Ambia kuna haja gani ya kufanya istikhara mtu wa dawa huyu? Basi akaolewa mwanamke, kafuata ndoa, kasema basi ndo kheri ndo riziki, angalau na mimi nikapate amani ya roho yangu. Baada ya kuolewa miezi mitatu, katika nafsi yake yule mama kunaota madonda kila leo. Hii vipi? Wallahi kwenda hospitalini kajikuta ameathirika maradhi ya kisasa. Mwanamke ambaye anajistiri mwili mzima, ana ukimwi, kapewa na huyu mume huyu. Sasa analia, anasema nilikuja ndani ya ndoa nikajua naifuata ndoa, kumbe nimefuata kutumia dozi. Mimi natumia dozi, ni muathirika. Haya yote ni majanga ambao wanawake wanapitia. Ndio maana kwenye kuolewa tunasema shirikisheni mashehe tena waadilifu, ulama wa atqiya. Ulimwengu wa leo si kila king'aracho ni dhahabu. Kuna mabinti wengi walikuwa na furaha, walikuwa wakicheka, walikuwa wanaonana na watu, lakini baada ya kuolewa ni kulia kwenda mbele. Kawatizameni mabinti majumbani, kabla hajaolewa mtoto anapendeza, sasa hivi anazeeka kila kukicha. Kwani kuolewa ndio shida jamanini? Si kila mtu akuchumbiaye ni mtu sahihi kwako. Mwingine ni adui wa maisha yako, na wengi wamewakuta sana tu, sana tu kabisa. Wanasema mapenzi ndiyo maisha. Ukiyakosea kidogo tu mapenzi, umekosea maisha yako.
Mama huyu akamlea mtoto wake mwenye chongo. Huyu mtoto alivyokuwa mkubwa akawa ana akili sana. Mama akawa anafurahi, asema Mwenyezi Mungu akikupa kitu bila kuomba ni bora kuliko kile ulichoomba. Sasa akampeleka hapa kwa shekhe darasani, kampeleka yule mtoto darasani. Unajua mambo ya watoto. Sasa akienda pale darasani watoto wanamtania, wewe una jicho la shetani wewe, utani mbaya huu. Yule mtoto analia, anarudi nyumbani kwa mamake. Mama roho inamuuma. Ambia mama, mimi siendi tena madrasa, wananiambia eti mimi nina jicho la shetani. Mama analia, ambia mwanangu, mbona jicho lako zuri? Anakuja ambia ustadhi, bwana wasimtanie mwanangu bwana. Lazima asome Qur'ani mwanangu. Mwanangu jicho lako zuri, nenda. Anapewa nguvu na mama yake. Akija pale, jicho la shetani huyo, huyo. Au huyu mama akasema haiwezekani. Nikimpeleka skuli maneno ndo hayo hayo. Akaenda mpaka hospitalini na mtoto kwa dokta. Angalia kina mama upendo wao. Akamwambia dokta, nakuomba kitu kimoja. Naomba ili jicho langu litolewe awekee mwanangu. Hilo la kwake bovu mimi niwekee tu, nishakuwa mzee. Sina neno. Inawezekana? Ambia, mama hapa inawezekana. Akafanyiwa upasuaji yule mama. Akaekewa jicho la mtoto wake, mtoto akaekewa la mama. Ila ikaondoka, mtoto akawa anakuwa vizuri, hana ila. Baadaye akawa katika watoto wenye vipaji. Katika kufaulu kwake mitihani akaenda kusoma Ulaya, Marekani akapelekwa kusoma. Alipofika kule Ulaya akapata kazi, akaoa na mwanamke wa Kiingereza. Shukurani yake ya kwanza kwa mama yake, kambloki mama yake. Kapoteza mawasiliano na mama yake, hamjali tena mama yake. Mama huku aliko anaenda kila kona, mwanangu ni mzima, mwanangu kapandwa na nini, kapatwa na nini, kachanga changa, kachangiwa, kapanda ndege kwa mara ya kwanza, anaenda Ulaya kumtafuta mtoto wake. Alipofika akapelekwa mpaka katika nyumba ya mtoto wake. Kufika pale kwenye nyumba ile, wakatoka watoto wake yule bwana, wajukuu zake. Walivyokuja mlangoni kumwona yule mama amezeeka maskini, jicho moja limekufa, wakapiga kelele, shetani, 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 shetani. Wakaingia mpaka kwa baba yao. Baba akatoka nje, kuna nini? Kamkuta maskini mamake mzazi. Akaambia, shetani mkubwa wewe, umefuata nini huku mpaka unaatisha watoto wangu? Alokutuma uje huku nani wewe? Ala, mambo gani na ushetani wako? Ondoka zako sasa hivi. Yule mama kutizama, nimelia mpaka nimemkuza huyu mtoto. Mwisho kabisa yule mama kapata depression, kazimia pale pale. Akaja dereva taxi akawa anambeba mama kama yule, anamtia ndani ya chombo, anampeleka mpaka hospitalini. Mama akafanyiwa matibabu kidogo, mara akazindukana. Alivyozinduka mama kama yule, akawa msongo wa mawazo umemshika. Dokta akamwambia, mpaka hapa ushapata stroke tayari, ubongo wako umechanganyika na damu, ukiendelea kuwaza utakufa mama. Akamwambia dokta, nimelia mengi nikajua sasa hivi ndio jioni ya kupumzika. Nimelia sana mimi. Nitawezaje kupunguza mawazo dokta? Haiwezekani. Ananifanyia hivi ni mwanangu. Na mimi nimetoka huko sikuja kuangalia utajiri wake, maisha yake, tumbo la uzazi. Nimuone tu huyu mwanangu anaendeleaje. Mwisho kabisa hali ya mama ikawa mbaya, akapata stroke nyingine pale pale. Akawa sakarati. Akamwambia dokta, mimi sina maisha tena. Nakufa sasa hivi, ila nakuomba nipe kalamu na karatasi na usia niandike, tafadhali nipatie. Akaandika usia ule, akasema huu usia mpelekeni mwanangu, msimpe mpaka nizikwe, nikishazikwa ndo mpeni. Ile kutoa tu ule usia hata hajaumalizia, yule mama kafariki. Yule mtoto wake akapelekewa karatasi, ambia mama yako bado yupo Uingereza hapa, kuna wasia wake, akapasua. Mama akamwambia mwanae, mwanangu, nakushukuru sana kwa kila kitu, na ninakushukuru kwa kunifukuza kwa sababu mimi nina jicho baya kama la shetani. Lakini wacha nikuambie ukweli mwanangu, hili jicho baya ni lako, si langu. Mimi nilizaliwa na jicho zuri kabisa, wewe ulizaliwa na jicho baya.
Ukawa unachekwa. Mimi likanishughulisha, nikaenda kufanya upasuaji, jicho langu ukapewa wewe ili ukue, na nilikuficha ili usihuzunike. Kwa hiyo hili jicho ni lako wewe, si langu mimi. La kwangu mimi ndio hilo la kwako wewe. Angalia utaona mwenyewe kuna makovu ya operation, na mimi ndio hivyo. Sasa mimi nikutakie maisha mazuri na watoto wako wasiokuwa mashetani. Mimi mwenye jicho la shetani wacha niondoke kwa Allah. Mimi mwanangu nakufa, lakini wewe wa pekee ndo unayeniua. Ila nakuambia haya hayajaisha. Wa ila liqa, tutakuja kukutana siku ya mwisho. Yauma yujmau Allahu lawalina wal akhirina, siku ambayo Mungu atatukutanisha wa mwanzo na wa mwisho kwa Mwenyezi Mungu. Kwa heri mwanangu. Mama yule akawa amefariki. Kilichomuua mama huyu machozi tu, kalizwa na mtoto wake. Mtoto akaenda mbio kumkimbilia mama yake huku analia. Anamkuta mama yake wahia tudfan, ndo watu wanamzika. Ambia hebu toka huko, hebu tuachie makelele sisi huko. Analia na mchanga wa kaburi la mama yake. Hawa wanawake watalia kwa mangapi hawa? Watalia kwa mangapi hawa wanawake? Wanawake watu wazima washazaa, wapumzike, bado wanalia. Wengine washachuma, wapumzike, wanahangaishwa na mirathi. Haya matatizo makubwa sana haya. Umma wa Kiislamu watizame sana wanawake. Mafanikio ya watu wote dunia nzima ni kuwashika wanawake. Angalia, siku moja kuna baba mmoja amekaa na kitoto chake na mkewe, wakibadilishana mawazo, kitoto kile kinapita. Mwanamke akamuuliza mume wake, mume wangu, hivi huyu mtoto hasa hasa akikuwa mkubwa itakiwa amsaidie nani zaidi? Na huyu mtoto ni wa nani? Baba akasema, lazima arudishe heshima kwa baba, antizame mimi kuliko wewe, kwa sababu mimi ndo nimemzaa, wewe kwenu hujaja na mtoto huyu, mtoto wangu. Mama akasema, ni kweli bwana, ndio maana ana ubini wako, lakini mme wangu, kumbuka huyu mtoto wakati wewe unamzaa, ulimzaa kwanza, ulimbeba mgongoni kwa wepesi. Umebeba watoto mgongoni, unacheza mpira, huna hata wasiwasi. Na siku ulivyokuja kumzaa mtoto huyu ulikuwa ukistareheka mume wangu, lakini mimi mtoto huyu huyu starehe yetu wote mimi nimembeba kwa uzito, na siku ya kumzaa imma zake imma zangu mume wangu. Yule mwanaume akaanza kulia, akamkumbuka mama yake, akasema kumbe ndio maana Mtume asema ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma abuka, akulee sana wewe kuliko mimi mke wangu. Kisha yule mama akamwambia, sasa wacha nikupe kisa. Siku moja kuna mchunga mbuzi kaenda polini kuchunga, anarudi kakutana na kitoto cha mbwa mwitu. Mamake kashauliwa na simba, kitoto kile kinazunguka zunguka pale. Alivyokiona hichi kitoto akasema, hatari kweli kweli, kinatia huruma, ngoja tu nikichukue nkilee na mbuzi wangu. Akakilea. Sasa kuna mbuzi wake mmoja ananyonyesha. Sasa mbuzi, na kuomba mlee huyu mbwa mwitu, mpe maziwa yako, hana pa kunyonya, atarudisha fadhila. Mbuzi bila khiana, akimnyonyesha mtoto wake wa mbuzi, anamnyonyesha mbwa mwitu, mpaka yule mbwa akakua akawa kabisa na afya zake. Mchungaji akasafiri, akamwambia mbwa mwitu, mimi kidogo nasafiri, na kuomba sasa fanya heshima, mlinde mamako, mlee mamako, usije ukamwathiri mamako. Akaondoka. Alivyorudi anamkuta mbwa mwitu kajaa damu mdomoni, halafu mbuzi hamuoni. Akaambia, mamako yuko wapi? Ambia, umechanganyikiwa wewe, ushai kumwona mbwa mwitu akawa mamake mbuzi? Umeniachia na kitoweo, nimemla tena kwa ukatili usiku mzima. Yule mume akaambiwa na mke wake, basi ndo ilivyo, watoto wetu tunaowalea sisi wanawake kwa tabu wanatufanyia madhila kuliko yule mbwa mwitu anavyotufanyia. Wako baadhi ya kina mama, yani vitoto vyao hata balehe havijaingia vishawatoa mama zao machozi. Mtoto hasikii, mtoto anajibizana na mama yake kabisa kabisa. Tabu yote hii, babako kashaniacha mpaka umekuwa nishapigwa sana mimi, hizo talaka kila siku natajiwa, bado husikii. Mpaka mama ana pressure ya watoto, na wakiwa watu wazima hawamsaidii. Hasa watoto wa kiume, akishaoa ndo basi. Watoto wengi kwa sababu ya kuoa wamewafukuza mama zao katika majumba na wamewaita wachawi, kisa mke tu. Mama we mchawi. Unamkuta mama anaona bora nife. Kwa hiyo wanawake wanatoa machozi, ole wake Mtu anayemdondosha mwanamke machozi. Alafu mwanamke ana tabia, akiudhishwa, moyo wake ukiumizwa, wanawake wana tabia ya kulia ndani kwa ndani. Wanasema anayejua huzuni ya mama yake ni mtoto mchanga anayenyonya. Mwanamke mwenye hasira sana, basi hata yule mtoto anayenyonya yeye maziwa huwa machungu. Unakuta mtoto hataki ziwa la mama yake, kumbe huyu mama ana uchungu mwingi, analia ndani kwa ndani. Usione wanawake hawalii, wanalia ndani, wana mengi hapa kifuani. Ni kweli si kweli? Yamejaa. Ikiwa too much, maudhi yakizidi, analia sasa nje. Ukimwona mwanamke anadondosha machozi, ashalia kwa muda mrefu sana ndani. Lakini kuna watu wana hatari, mpaka anakamua mpaka ile chupa ya machozi inaisha kabisa, mpaka mwanamke halii. Ukimwona mwanamke halii tena, basi wanasema hata hapo anabadilika, anaweza akawa hata mnyama akafanya jambo baya kabisa. Sengerema kwenye TV tulioneshwa ITV, mwanamke mmoja kila siku analizwa tu na mume wake, kila siku vituko. Siku hiyo akasema basi silii tena. Akaenda kwa Mmasai akamwambia Mmasai, naomba uniuzie sime, nipe kisu ambacho kinakata mara moja, si mara mbili. Allah alisema katika Suratu Taghabun birakmi 14 ila 15, anasema ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum, baadhi ya wake zenu vile mnavyowafanyia uadui, kuishi nao vibaya, ni maadui zenu, tahadharini nao. Si kwamba Mwenyezi Mungu ataka kutia uadui kati ya sisi na wake zetu. Hapa kuna kitu kinafundishwa hapa. Wanasema ala ruusi nisa jannatun wa nar, kwenye vichwa vya wanawake kuna pepo na moto. Ukiutaka moto unaununua sasa hivi. Ishi naye kwa wema. Watu wa balagha anasema hivi, khaf aduwaka awwala marra wa khaf sadikaka alfa marra liannahu ya'lamaka dharra, yule adui yako mwogope mara moja inatosha. Si ushaambiwa ni adui, akisimama nyuma tayari ushajiyesu. Lakini rafiki yako mwogope mara 1000. So rafiki anajua njia ya kukumaliza. Hakuna sa rafiki kama mke, anakuachia tu, akitaka dakika ashakumaliza, dakika ashakumaliza. Sasa mama huyu kupitia muktadha huu alivyopewa kile kisu, mumewe karudi usiku, ashachoka, mara leo anafumania huku, mara leo message chafu inaonekana kabisa. Yaani kuna baadhi ya wanawake maskini, nite huruma, ana nikabu zake, ana hijabu kama hivyo, anakuja pale ofisini analalamika, ambia shekhe, mimi mume wangu ni mzinifu kweli kweli. Ambia mama, haya mambo yataka ushahidi, umeona? Yaani message zile zinaona ulivyomwambia, ambia ukitaka ondoka, usinipangie maisha yangu. Lakini wewe ukiyafanya hayo, japo ushauri, utapigwa kipigo cha mbwa, anaweza hata akakuua. Kuna mtu mmoja karudi safari, mke wake kamwandalia chakula hali mpaka mume arudi. Wakati anamwandalia chakula kama kile, wamekaa, ikaingia wrong message, ikaingia message inasema vipi sasa, unakuja au hauji? Yule bwana akachukua ile simu, manake ndio ilivyo wanaume, simu zao zina password ugusi, lakini wanawake simu yake ipo huru. Lete simu hiyo. Kufungua ile message, akaona ile message, akamwambia mke wake, huyu nani? Ambia mume wangu tuko wote, hiyo namba sijui, ipige au piga niongee mimi kwa sauti. Hakuna bwana, huyu mtu wako mume wangu, si watu wanakosea, mimi simjui na hamjui kweli. Akaanza kumshushia kipigo, ambia hapa uli unalala njaa. Kamlaza usiku na njaa, alimpiga vibaya sana, kamkata nywele. Mume wangu nikueleze, ambia hapana. Akampiga na gongo, kampiga na hiki. Yule mwanamke alivyopigwa sana, kama saa 9 usiku kamgusa mume wake, mume wangu, mume wangu. Alivyoshtuka kamshindilia tena mangumi makubwa. Alfajiri kaondoka zake kazini, hata hakumsemesha. Karudi saa 5 usiku. Alivyorudi saa 5 kamkuta mke wake vile vile alivyolala jana usiku ni vile vile, hakubadilika. Kumbe kile kipigo kilikuwa kinamuua. Ule usiku wa mwisho alikuwa anataka kumwambia mume wake, mume wangu basi tusameheane, mimi mwenzio ndo nakufa kwa vile ulivyonipiga, mimi mwanamke sipigwi. Akawa amemuua mwanamke. Amemuua mwanamke. Sasa mwanamke huyu baada ya pale akaona amechoka, ubinadamu umemtoka.
Akanunua sime kama ile, akasubiri usiku mume wake karudi, akamkandakanda kidogo, mwanaume kasinzia. Tukio limeoneshwa hili, ndo maana nalisema. Basi usiku ule yule mwanamke akamkata mume wake sehemu za siri zote, akamuua. Kachoka. Askari anaambia mama, nyanyua. Yule mama akasema, shujaa, midamu haka kanakoniliza nimemwondolea, niko tayari kwenda jela, ni afadhali kuliko hii jela ya wazi nilokuwa nikipitia katika maisha. Haka ndo kalikuwa kakinisababisha mimi watoto hawakui, watoto hawalelewi, wakiumwa hawauguzwi, hawaendi shule, na lala njaa kwa sababu ya haka. Wacha nkateseke huko jela. Sengerema. Hawa wanawake wanapitia mambo mengi mengi sana. Kwa hiyo kuwaliza wanawake ni sehemu ya makosa makubwa sana, na wanawake nao tunawashauri wawe makini wakiingia hasa sekta za ndoa. Angalia unaingia na nani. Mtafute mtu mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na nyinyi jitahidini kitu kidogo tu, wavumilieni wanaume, msiwatolee machozi, kwa sababu mkiwatolea machozi janga linaharibikiwa, maisha yanaharibikiwa. Mwanamke mmoja Zanzibari ananihadithia kisa cha mwisho hiki. Anaambia, Sheikh Othman, hebu niambie nifanye nini? Nikamwambia umefanya nini? Ambia mimi bwana nimesoma skuli mpaka nina masters, sijui nina PhD ya kitu gani. Nikamwambia sawa. Sasa nikawa napata pesa ambayo hiyo pesa nawasaidia wazazi wangu. Huyu bwana akaja kuniposa. Kazi yake anaendesha mkokoteni wa maji, hana maisha. Baada ya pale alipokuja kunioa nikamwambia mamangu ni mjane, wadogo zangu mayatima, na mimi nina kazi nzuri. Sasa utaniruhusu kufanya kazi ili niwasaidie wazazi? Ambia naam. Tukaoana. Tulivyooana tukabadilika. Ambia yeye mambo ya kazi achana nayo, yanihusu mimi. Ambia sawa. Wazazi wangu nikawaeleza, asema mwanangu, hiyo ni ndoa, msikilize mme wako, hapo ndo pepo yako. Asema sasa shekhe, nikawa nikamsikiliza yeye, tukazaa watoto. Mimi naamkia maji, naamkia uji, mme wangu hana kipato chochote. Nikavumilia hivyo hivyo, lakini nina uwezo wa kumlisha yeye na familia. Lakini nikasema twaa ya mume, nikawa nimeridhika. Na wazazi ambia fanya subira, hicho unachokipata si bora kuliko fadhila za ndoa. Sasa kilichonikera, mwisho wa siku mme wangu akaanza kufanya fanya vikazi, Mungu akambarikia. Alivyobarikiwa akaanza kupata vigari na nini. Cha mwanzo akamchukua mwanamke hawara. Alivyomchukua mwanamke hawara, akawa akamjengea nyumba nzuri, kamnunulia usafiri, watoto wake anasomesha international school. Watoto wangu hata mmoja hana anayesoma. Afu kwangu haji hata wiki. Hata wiki. Kaniharibia maisha, kaniharibia kazi zangu, na kanitelekeza. Na kaniambia fanya utakalo. Atakuoa nani wewe, nishakuharibu, tulia tu wewe. Basi anasema nilipauka kama ukuta. Nilisema neno moja tu, nikasema wallahi, kama nimekuja kwako kutaka kitu zaidi ya mapenzi, kama nimeacha kazi zangu kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya Allah, wallahi nakwambia mme wangu utatafuta hata kopo la kuokota utolipata. Asema yule mwanaume amekuwa na hali mbaya, hata mtu wa kumpa shilingi 100 hayupo, maisha yamekuwa machungu. Sasa mama yule ananiambia nifanye nini kutengua kiapo changu? Nilimlilia machozi, nilimnyanyulia mikono, na imani dua yangu Allah alipokea. Wanawake wanasikilizwa bwana. Hamsomi Suratu Mujadala? Suratu Mujadala kad samia, kile kisa kile. Kile kisa kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke kagombana na mumewe vizuri tu, kaenda kushtaki kwa Mtume. Mwenyezi Mungu, Saida Aisha asema tabaraka, umetakasika usikivu wa Allah. Asema tulikuwa chumba kimoja, mimi, Mtume na yule Bi Khawla. Wamekaa pale pembeni, mimi sisikii tu isipokuwa kathira tu la nini. Nasikia tu mtu niwe Mtume aje. Sijui hata wanasikia nini. Mungu mbingu ya saba kamsikia yule mama yule. Kamsikia mwanamke. Kisha baada ya hapo, siku za mbeleni ya Umar alikuwa na msafara. Mbeleni kakutana na kibibi kizee, kikamsimamisha na msafara. Asa alimshambulia maneno makali. Mwogope Mungu wewe, hukumu watu kwa uadilifu. Wale askari wake waambia, piga teke huyo aondoke. Omar asema hapana. Huyu mama nitamsikiliza hata kama miaka 10. Nitamwacha tu kwenda kuswali, Na kurudi hapa, afu anielezee aseme anavyovitaka. Sasa wale masahaba hao walikuwa hawamjui huyu ajuza ni nani. Mwisho Umar asema nyie mnafoka foka, mnamjua huyu nani? Huyu ndo Khawla bintu Thalaba. Mungu mbingu ya saba akamsikia. Mimi niko hapa Madina nisimsikie, nyie mna nini? Wote wakaanza astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hiyo dadangu, usikate tamaa. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Naombeni dua sana, hasa hichi kipindi cha Ramadhani. Ombeni dua nzuri, Allah akupeni faraja. Ombeni dua nzuri, Mungu arekebishe ndoa zenu. Mungu akuepushieni yale mambo yanaolizaliza kwa pamoja. Lakini pia Mungu aongoze vizazi vyetu. Wajazakumullahu khaira ala husni ismaikum. Naona haya yatoshe. Insha Allahu taala tumwachie shekhe maiki hii.